علي حبه جنة قسيم النار والجنة. علي حبه جنة قسيم النار والجنة. وصي المصطفى حقا إمام الإنس والجنة. وصي المصطفى حقا إمام الإنس والجنة.
علي حبه جوهر أصول الدين والمصدر. علي ساقي الكوثر بلا شك ولا ظن.
علي حبه جنة قسيم النار والجنة. علي حبه جنة قسيم النار والجنة. وصي المصطفى حقا إمام الإنس والجنة. وصي المصطفى حقا إمام الإنس والجنة.
علي سر إيماني بخلاقي ودياني، به المختار أوصاني وصايا لا أدعهن.
علي حبه جنة قسيم النار والجنة والجنة. علي حبه جنة قسيم النار والجنة. وصي المصطفى حقا إمام الإنس والجنة. علي حبه جنة قسيم النار والجنة. علي حبه جنة قسيم النار والجنة. وصي المصطفى حقا إمام الإنس والجنة. وصي المصطفى حقا إمام الإنس والجنة.
علي حبه جوهر أصول الدين والمصدر. علي ساقي الكوثر بلا شك ولا ظن.
علي حبه.
Husaini maktumu, ya Husaini maktumu fi Karbala, ya Husaini madhulumu ya Husaini, ya Husaini kauawa kinyama, imamu wetu Husaini kauawa Karbala. Ya Husaini, ya Husaini kauawa kinyama, imamu wetu Husaini kauawa Karbala. Aliomba maji akanyimwa, mbwa na nguruwe vikapewa. Aliomba maji akanyimwa, mbwa na nguruwe vikapewa. Ya Husaini, ya Husaini kauawa kinyama, imamu wetu Husaini kauawa Karbala. Ya Husaini, ya Husaini kauawa Karbala, imamu wetu Husaini kauawa kinyama. Ni siku ya sikitiko duniani na mbinguni, kwa kulia Husaini mtoto wake. Labaika ya Husain, labaika ya Husain, labaika ya Husain, ya Husain, labaika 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 ya Husain. Wote ingia kwenye gari.
يلا ولدي عمار، قوم سمعنا القصيدة وخلنا نسلم على الحسين.
يا أبا عبد الله، يا أبا عبد الله،
السلام عليك يا أبا عبد الله، السلام عليك يا أبا عبد الله، يا أبا عبد الله،
السلام عليك يا أبا عبد الله،
السلام عليك يا أبا عبد الله، السلام عليك يا أبا عبد الله، يا أبا عبد الله،
يا سليب الرداء.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Sisi ni wanafunzi wa Madrasatul Bilal Muslim Mission of Tanzania Mwanza, chini ya uongozi wa Shekhe Hashim Ramadhani. Tunawaleteeni kaswida na mashairi. Asanteni.
Muhammad wa ali baiti Muhammadi salawat.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Alsaful muntadhar alqaimul mahdi, alsaful muntadhar alqaimul mahdi, mahdi mahdi mahdi, ajri ala dhuhuri, mahdi mahdi mahdi, ajri ala dhuhuri.
Ya Allah, Ya Allah, Asaful muntadhar alqaimul mahdi, asaful muntadhar alqaimul mahdi, mahdi mahdi mahdi, ajri ala dhuhuri, mahdi mahdi mahdi, ajri ala dhuhuri.
Ya Allah, Ewe imamu wa zama, njoo zako karama, dini yazidi kuzama, twakuomba tu imamu.
Asaful muntadhar alqaimul mahdi, asaful muntadhar alqaimul mahdi, mahdi mahdi mahdi.
يلا ولدي عمار، قوم سمعنا القصيدة وخلنا نسلم على الحسين.
يا أبا عبد الله، يا أبا عبد الله،
السلام عليك يا أبا عبد الله، السلام عليك يا أبا عبد الله، يا أبا عبد
الله، السلام عليك يا أبا عبد الله،
السلام عليك يا أبا عبد الله، السلام عليك يا أبا عبد الله، يا أبا عبد الله،
يا سليب الرداء.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Sisi ni wanafunzi wa Madrasatul Bilal Muslim Mission of Tanzania Mwanza, chini ya uongozi wa Shekhe Hashim Ramadhani. Tunawaleteeni kaswida na mashairi. Asanteni.
Muhammad wa ali baiti Muhammadi salawat.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Alsaful muntadhar alqaimul mahdi, alsaful muntadhar alqaimul mahdi, mahdi mahdi mahdi, ajri ala dhuhuri, mahdi mahdi mahdi, ajri ala dhuhuri.
Ya Allah, Ya Allah, Asaful muntadhar alqaimul mahdi, asaful muntadhar alqaimul mahdi, mahdi mahdi mahdi, ajri ala dhuhuri, mahdi mahdi mahdi, ajri ala dhuhuri.
Ya Allah, Ewe imamu wa zama, njoo zako karama, dini yazidi kuzama, twakuomba tu imamu.
Asaful muntadhar alqaimul mahdi, asaful muntadhar alqaimul mahdi, mahdi mahdi
Tuondole dhuluma, maovu yamekithiri.
Aswaful Muntadhar Alqaimul Mahdi, Aswaful Muntadhar Alqaimul Mahdi, Mahdi Mahdi Mahdi. Ya Allah.
Ajiri ala dhuhuri.
Wa kupanda miti na miti ni zaidi ya 1000. Kwa hiyo tuna ndugu zetu hapa Waislamu wakijumuika na jiji la Mwanza kuja kupanda miti. Kwa hiyo walikuwa wanaomba ushirikiano wetu wa hali na mali ili hiyo miti iweze kupandwa. Kwa hiyo namuomba Shehe atupe utaratibu. Karibu Shehe. Nafikiri mengi tumeshaongea ofisini. Karibu sana.
Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe.
Inaitwaje sekondari?
Luchelele oye! Luchelele safi! Kwa jina naitwa Hashim Ramadhan Maulid kutoka The Bilal Muslim Mission of Tanzania, tawi la Mwanza. Leo hii sisi kama Waislamu wa madhehebu ya Shia Ithna Asharia Al-Imamia, Waislamu wa Shia au madhehebu ya Shia Ithna Asharia Imamia, leo ikiwa ni tarehe 10 mwezi wa Muharram, yani tarehe 10 mwezi wa kwanza wa Kiislamu, tarehe 10 mwezi wa kwanza wa Kiislamu, sio tarehe 10 ya mwezi wa 10, hapana, tarehe 10 ya mwezi wa kwanza wa Kiislamu unaoitwa Muharram. Tunaadhimisha maadhimisho ya istishhadi na kuuawa kwa mjukuu wa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallama aliyeuawa tarehe kama ya leo mwaka wa 61 Hijiria, mwaka wa 61 Hijiria katika nchi ya Iraqi na katika viwanja vya ardhi inayofahamika kwa jina la Karbala. Imamu al-Hussein, mtoto huyu wa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, ni mtoto wa binti wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ambaye mama yake huyo anaitwa Fatimatu binti Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, na baba yake na mtoto huyu anaitwa Ibn Abi Talib karramallahu wajhahu, na babu yake ndiye anayeitwa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, lakini bibi yake ni Khadijatu bintu Khuwailid kwa upande wa mama. Ama kwa upande wa baba, baba yake anaitwa Ali ibn Abi Talib, na babu yake upande wa baba anaitwa Abu Talib, na bibi yake anaitwa Fatima binti Asad. Yeye ni mmoja wa maimamu 12, ni mmoja wa mawasii wa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama, akiwa ni wasii watatu au ni imamu watatu au ni khalifa watatu baada ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kama katika hadithi yake alivyosema, baada yangu kutakuwa na maimamu 12. Kwa katika hao maimamu 12, watatu wao ni Imamu al-Hussein. Na Imamu al-Hussein alayhi salatu wasalam anafahamika katika Qur'ani tukufu. Mwenyezi Mungu kamueleza, Mwenyezi Mungu kamtaja takriban katika aya nyingi sana. Mojawapo ni pale ambapo Mwenyezi Mungu anasema, qul la as'alukum alayhi ajran illa almawaddata fil qurba, kwamba sema ewe Muhammad, sihitaji malipo yoyote, sihitaji chochote katika kukuleteeni dini hii kutoka kwenu, sihitaji malipo yoyote wala chochote isipokuwa mapenzi ya dhati kwa familia ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Katika mapenzi haya ya familia ya Bwana Mtume waliokusudiwa si kila ndugu wa Bwana Mtume, isipokuwa ni watu maalum ambao pia wametajwa katika suratu Al-Ahzab au Qur'ani 33:33. Mwenyezi Mungu anasema, kwa hakika Mwenyezi Mungu anataka kukuondosheni uchafu enyi watu wa nyumba ya Mtume na akutaharisheni akusafisheni moja kwa moja. Walikuwa kama mufassirina, watu wa tafsiri ya Qur'ani walivyopokea kwamba waliohusika katika aya hii ni watu watano, ndio wanaofahamika kwa jina la Ahlul Bait.
Ahlul Bait, watu hao watano, wa kwanza ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa pili ni Ali ibn Abi Talib, wa tatu ni Fatima az-Zahra, wa nne ni Al-Hasan na watano ni Al-Hussein. Kwa hawa watu watano ndio wanaofahamika kuwa ni Ahlul Kisa, watu waliofunikwa shuka nyeusi, wakatakaswa, wakabarikiwa na Mwenyezi Mungu, wakawa wateule katika ummati Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kwa watu hawa ndio tuliowajibishiwa sisi kuwapenda na kushikamana nao na kuwafuata. Kwa hivyo mmoja wao sasa ambaye ndio huyu Imamu al-Hussein. Ama kwa majumuisho yao Mtume amesema mathalu ahli baiti fikum kamathali safinati Nuh, mfano wa ahli baiti zangu kwenu ninyi ni mfano wa safina ya Nuhu, man rakibaha naja wa man takhallafa anha gharika wa hawa, aliyeipanda safina hiyo aliokoka na ile gharka ya Nabii Nuhu, na anaiacha au aliyeiacha safina alihiliki katika ile gharika au yale maji. Kwa hivyo kama mnakumbuka kisa cha Nabii Nuhu, maji yaliyokuja kuwaadhibu wale wanaomuasi Mwenyezi Mungu yalitoka mbinguni na mengine ardhini, yakawahilikisha watu wote isipokuwa wale waliomwamini Mwenyezi Mungu, wakawa pamoja na Nabii Nuhu, wakaingia ndani ya safina, ndio waliookoka na ile gharka. Na miongoni mwa watu waliohiliki ni mtoto wa nani? Wa Nabii Nuhu, na mke wa nani? Wa Nuhu. Wao walikataa kuipanda safina, wakasema watapanda mlimani na watakuwa wameokoka na hayo maji. Kumbe maji hayo yanatoka mbinguni na ardhini, kwa hiyo hata milima yote ilizama. Kwa hivyo wakahiliki watu wote wa Nuhu isipokuwa wale waliomwamini ambao ni wachache sana. Kwa hivyo mtume wetu anatufundisha ya kwamba hawa ahli beiti zake ni mfano wa safina ya nani? Ya Nuhu. Atakayeshikamana nao hawa, atakaowafuata hawa, atakuwa ameokoka. Ni sawasawa amepanda safina ya nani? Ya Nuhu. Atakuwa ameokoka na adhabu za Mwenyezi Mungu na gharka ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo kwa mujibu wa mafundisho haya Bwana Mtume, sisi sote ni wapenzi wa Bwana Mtume na sisi sote ni wapenzi wa Ahlul Bait, wafuasi wa Ahlul Bait. Na nini walichokuja kukisimamia? Wamekuja kutufundisha uadilifu, haki, kusimamia haki, kupingana na dhulma, kuachana na mambo machafu, ufisadi, dhulma, zinaa, miziki, kamari na mambo yote yasiyofaa, kutukana, kugombana, yote haya yamekatazwa na watukufu hawa kwa katika dini hii tukufu aliyokuja nayo toka Nabii Adam kuja mpaka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Manabii wote walikuja kutangaza neno la Mungu. Manabii wote walikuja kumtangaza Mungu mmoja. Waislamu, mswalieni Mtume. Wakristo, Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hivyo huyu mjukuu wa Bwana Mtume ambaye Bwana Mtume anasema hakika Imamu al-Hussein, hakika Hussein, innal Husaina, hakika huyu Hussein ni safinatun najat, ni safina ya wokovu, ni safina ya wokovu. Kwa hivyo huyu Hussein ni safina na yeye kama ambavyo ilivyokuwa safina ya nani? Ya Nuhu, ambaye mtu atashikamana naye atakuwa ameepukana na yote machafu, lakini ameepukana na adhabu ya Mwenyezi Mungu. Sasa huyu wakati anaitangaza dini ya Mungu, wakati anaitangaza dini ya Mwenyezi Mungu, ilifikia mahala yeye pamoja na familia yake, pamoja na maswahaba wake, marafiki zake, jamaa zake, walikwenda mpaka katika msafara unaofahamika wa kwenda Karbala, ikiwa lengo anasema na kwenda kuamrisha mema na kukataza mabaya. Lakini akatokea mtu mmoja ambaye alikuwa na yeye anajiita ni Muislamu, lakini alikuwa ni mlevi, mzinzi, mcheza kamari, mcheza muziki, mcheza kila michezo ya haramu ya ajabu ajabu. Yeye ndiye anataka awe kiongozi wa Waislamu, atawalie Uislamu. Sasa Imamu al-Husaini alayhi salatu wasalam, yeye akiwa ni mjukuu wa Bwana Mtume katika wale watu wasafi waliotakaswa, waliotaharishwa, ikawa ni ngumu yeye Dini iliyosimamiwa toka na Nabii Adam mpaka kwa Nuhu tuliyemzungumza. Nuhu amepopolewa mawe kwa ajili ya kuitangaza dini hii, akahakikisha ameacha dini iko salama. Nabii Ibrahimu alitupwa katika moto, akachomwa katika moto na wanadamu, lakini Mwenyezi Mungu akamwambia moto huo uwe baridi na salama, akiwa anaitetea dini. Sasa watu walipata matatizo, walipata shida kuitetea dini hii, kuisimamia dini hii. Hussein akasema haiwezekani dini hii isimamiwe na mlevi, haiwezekani dini hii isimamiwe na mcheza kamari, mcheza muziki na dhalimu asiyejua haki za kibinadamu. Kwa hivyo akasema haiwezekani. Ndipo aliposimama madhubuti, ikafikia siku hii kama ya leo, siku ya Ashura, akiwa yeye na watu wasiozidi 71 na yeye akiwemo 72, wakiwa ni watu 72, wakaziwiliwa wakiwa katika ufukwe wa mto Furati, wakaziwiliwa kunywa maji hapo katika ufukwe wa mto huo muda wa siku tatu, toka tarehe 7 ya Muharram, tarehe 8, tarehe 9 na tarehe 10, wakawa hawajapata hata tone moja la maji. Wameziwiliwa na wanajeshi wa huyu kiongozi aliyetaka awe ni kiongozi wa Waislamu, ambaye alikuwa dhalimu, gaidi, asiyekuwa na huruma hata kidogo ya kibinadamu. Lakini Imamu al-Husaini alayhi salatu wasalam akasema yuko tayari kuyapokea matatizo yote hayo, majanga yote hayo, msiba wote huo, mitihani yote hiyo, kuhakikisha anaacha dini imesalimika na sheria ziko sawasawa, binadamu wafahamiane, watambuane na wasaidiane. Kwa hivyo akasimamia haki Imamu al-Hussein. Wanajeshi aliokuwa anakabiliana nao ni wanajeshi 120,000, riwaya zinasema mpaka 100,000 na ngapi? 72. Lakini anasema ili haki isimame, niko tayari kupoteza maisha yangu, niko tayari kuuawa kwa ajili ya dini ya Mwenyezi Mungu isonge mbele na ifahamike.
Labbaika ya Hussein,
Labbaika ya Hussein,
labbaika ya Hussein, labbaika ya Hussein, labbaika ya Hussein.
Kwa hivyo Imamu al-Hussein alayhi salatu wassalam akaingia katika mapambano, wakauliwa mmoja mmoja, mmoja mmoja, mpaka wanajeshi wote, yani maswahaba wake, jamaa zake wote wakauawa, na hawakutosheka na kuwaua, waliwakata vichwa vyao, wakavitenganisha vichwa vyao na mili yao, wakaacha mili ya Imamu al-Hussein, kiongozi huyu mtukufu, pamoja na familia yake, pamoja na jamaa zake na maswahaba zake juu ya ardhi ya Karbala mwaka wa 61 Hijiria, tarehe kama ya leo. Wakabaki wanawake peke yao na watoto wadogo, huku wanalia njaa, wanalia kiu, hawana msaada. Wale wanajeshi ambao waliokuwa na roho za kinyama wakahakikisha pia wale wanawake wanachoma mahema yao, wanawanyang'anya nguo zao, wanawanyang'anya vitu vyao vya thamani, wanawanyang'anya kile walichokuwa nacho. Na hawakutosheka na kuwaua hivyo, wakachukua vichwa vyao wakavitundika juu ya mishale, juu ya mikuki, wakaanza kuvisafirisha kutoka Karbala kwenda msafara mpaka Al-Kufa, kwenda mpaka nchi nyingine iliyokuwa ni Syria. Huko ndiko walikokwenda kwa kiongozi huyu kuvipeleka vichwa hivyo. Kwa hivyo ni siku ambayo familia hii ya Bwana Mtume imedhulumiwa, familia hii ya Bwana Mtume imefanyiwa mazito na magumu. Na sisi sasa kama wafuasi wa familia hii, kama Waislamu wa madhehebu ya Shia Ithna Asharia ambao ni wafuasi wa watoto wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, siku hii kwetu huwa ni siku ya kuadhimisha na kukumbuka kisa hiki kwa kujitolea vile tunavyoviweza kwa ajili ya kumkumbuka imamu wetu Imamu Hussein, kwa ajili ya kukumbuka wahanga wa Imamu Hussein, kwa ajili ya kuwakumbuka wahanga wa Karbala na mayatima waliobakia katika viwanja vya Karbala na wajane waliobakia katika viwanja vya Karbala. Tukiitika wito, kwa sababu imamu wetu kabla hajafa, kabla hajaondoka, hajafariki dunia, alisema hal min nasirin yansuruna, hal min nasirin yansuruna wa hal min mughithin yughithuna. Je, ni nani katika wanadamu wa kuja kutusaidia sisi? Ni nani wa kutunusuru sisi? Sisi sote tunaitika, tunasema labbaika ya Hussein,
Labbaika ya Hussein,
labbaika ya Hussein, labbaika ya Hussein, labbaika ya Hussein. Wanafunzi wote sema labbaika ya Hussein, labbaika ya Hussein, labbaika ya Hussein.
Mambo mawili katika maadhimisho yetu. Jambo la kwanza, kauli mbiu yetu ni ili uwe shujaa kama wahanga wa Karbala, jitolee damu yako uokoe maisha. Toa damu, okoa maisha. Changia damu, okoa maisha. Sema wote. Katika maadhimisho yetu ya mwaka huu, kauli yetu mbiu ya kwanza katika maadhimisho makubwa haya ya kuwakumbuka wahanga wa Karbala, ili na sisi tuwe mashujaa kama wahanga wa Karbala, tunasema changia damu. Kauli mbiu yetu ya pili ndio hii tumekuja kuitekeleza pamoja na ninyi hapa katika shule nzuri ya Luchelele, ili tujenge mazingira, tupande miti pamoja na ninyi. Wanasema kata mti, kata mti. Sasa sisi katika taasisi ya ndugu yetu mwenyekiti wetu wa The Desk and Chair Foundation Alhaji Sifton Megji amekuwa akijitolea madawati hata hasa siku ya mtoto wa Afrika, zaidi ya sasa ya madawati 3,000 yametoka. Tukasema kauli mbiu ya mwaka huu sasa tupande miti kufidia madawati yale yaliyokwisha tengenezwa, kwa maana kuna miti ilikatwa zikapatikana mbao. Kwa hiyo panda mti, kata mti. Sasa sisi kwa kila mti mmoja tunafidia miti mingapi? 10. Kwa niishie hapa, ilikuwa ni kwa mukhtasar kukuelezeni nini tunachokifanya leo hii. Tunaomba tushirikiane kwa pamoja maadhimisho haya matukufu ili tupande miti hii kwa ajili ya kuwaenzi familia ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na tupinge siku zote, tupinge ukatili, tupinge dhulma na tuhakikishe haki na uadilifu ndivyo vinavyotusimamia. Labbaika ya Hussein, labbaika ya Hussein, labbaika ya Hussein, labbaika ya Hussein. Vijana wote kunja ngumi, nyosha juu, kohoa kidogo, kohoa tena. Ngumi yako usimpige mwenzako, ngumi yako usimpige mwenzako. Nikisema labbaika ya Hussein, na unasema labbaika ya Hussein mara tano. Labbaika ya Hussein, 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 labbaika ya Hussein. Vijana mmeniangusha, sijasikia. Au hamjaguswa na Imamu Hussein? Mmeguswa hamjaguswa? Kunja ngumi, kunja ngumi, nyosha juu, nyosha. Labbaika ya Hussein, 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 labbaika ya Hussein. Tunakuja kuungana na rais wetu wa awamu ya tano, Mheshimiwa Magufuli, anayesimamia mazingira na usafi wa nchi yetu. Kila Jumamosi ya mwisho wa mwezi ni siku ya nini? Ya usafi. Sasa sisi tunakuja kufanya usafi pamoja na kutengeneza mazingira, tunakuja kupanda miti pamoja na ninyi. Asanteni sana. Tutaanza kwa dua maalum itakayosomwa na shehe wetu. Mimi ilikuwa tu ni kutoa taarifa kwa ufupi muweze kufahamu programu yetu ya leo. Asanteni sana. Dua. Ewe Mwenyezi Mungu, tunakuomba kwa haki ya wewe muumba wa mbingu na nchi na vyote vilivyomo, uliyeumba manabii waliowema, manabii watukufu, ukaumba na viumbe vyako vyote duniani, ukajalia haki iweze kusimama na batili ijitenge. Tunakuomba utujalie sisi tuwe pamoja na watu wa haki, tushikamane na haki, tuepukane na batili. Utuwezeshe katika jambo letu hili Mwenyezi Mungu tulokuja kujitolea kwa ajili ya imamu wetu, kwa ajili ya Imamu Hussein. Mwenyezi Mungu tunakuomba thawabu ya kazi zote hizi tutakazozifanya leo hii ziwaendee wahanga wa ardhi ya Karbala siku ya Ashura mwaka wa 61 Hijiria, ambaye ni Imamu Hussein na masahaba wake. Ewe Mwenyezi Mungu, wajalie vijana hawa wapate ilmu. Ewe Mwenyezi Mungu tunakuomba vijana hawa wawe watu wema kama Imamu Hussein. Ewe Mwenyezi Mungu tunakuomba waweze kuisimamia haki kama alivyoweza kuisimamia Imamu Hussein. Waje wawe viongozi wema wa nchi yetu na wasimamie uadilifu na wayatumbue majipu kwa uwezo wako ewe muumba wa nchi na mbingu na vyote vilivyomo. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi tayyibin tahirin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Okay. Tutashiriki na vijana wa form 1 wote mtashiriki kwenye upandaji wa miti, pia wale wanaohusika na Mahali Hai Club.
Kuna miti ya kupanda pale. Kwa hiyo Mariai Club wote na form 1. Sawa jamani? Form 1 wote baada ya hapa tuandamane, tutaanza kupanda huku juu, tutazunguka shule nzima kwenda hadi huku chini. Umeona? Tupo wengi, tutasaidiana. Usipaniki, usifikiri ni kazi nzito sana. Kwa hiyo tushiriki wote kwenye ibada ya Mtume nani?
Mjukuu
Mjukuu wa Mtume Hussein Siku ya Ashura.
siku ya Ashura.
Shangae. Okay. Kwa hiyo form 1 wote mchukue majembe na kuna keni ziko pale na ndoo zetu zisaidie tupande haraka haraka tuweze kumaliza hili zoezi, na wengine waendelee na utaratibu wao. Asante.
علي حبه جنة قسيم النار والجنة. علي حبه جنة قسيم النار والجنة. وصي المصطفى حقا إمام الإنس والجنة. وصي المصطفى حقا إمام الإنس والجنة. علي حبه جوهر أصول الدين والمصدر. علي ساقي الكوثر بلا شك ولا ظن. علي حبه جنة قسيم النار والجنة. علي حبه جنة قسيم النار والجنة. وصي المصطفى حقا إمام الإنس والجنة. وصي المصطفى حقا إمام الإنس والجنة. علي سر إيماني بخلاقي ودياني، به المختار أوصاني وصايا لا أدعهن. علي حبه جنة قسيم النار والجنة. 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 وصي المصطفى حقا إمام الإنس والجنة. وصي المصطفى حقا إمام الإنس والجنة. علي حبه جوهر أصول الدين والمصدر. علي ساقي الكوثر بلا شك ولا ظن. علي حبه جنة قسيم النار والجنة. علي حبه جنة قسيم النار والجنة.
Yaani hivi tunapomwagilizia tumwagilizia pembeni, usimwagilizie mti unaungua.
وصي المصطفى حقا إمام الإنس والجنة.
Ule mti wake unaungua.
وصي المصطفى حقا إمام الإنس والجنة. علي سر إيماني بخلاقي ودياني، به المختار أوصاني وصايا لا أدعهن.
Naona
علي حبه جنة قسيم النار والجنة.
Pandishe juu sana itaungua. Shindilia kidogo.
علي حبه جنة قسيم النار والجنة. علي حبه جنة قسيم النار والجنة. علي حبه جنة قسيم النار والجنة. وصي المصطفى حقا إمام الإنس والجنة. وصي المصطفى حقا إمام الإنس والجنة. علي حبه جوهر أصول الدين والمصدر. علي ساقي الكوثر بلا شك ولا ظن. علي حبه جنة قسيم النار والجنة. علي حبه جنة قسيم النار والجنة. وصي المصطفى حقا إمام الإنس والجنة. وصي المصطفى حقا إمام الإنس والجنة.
Weka mke wangu.
علي سر إيماني بخلاقي ودياني، به المختار أوصاني وصايا لا أدعهن. علي حبه جنة قسيم النار والجنة. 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 وصي المصطفى حقا إمام الإنس والجنة. وصي المصطفى حقا إمام الإنس والجنة.
Hapo tayari?
علي حبه جوهر أصول الدين والمصدر.
علي ساقي الكوثر بلا شك ولا ظنا.
علي حبه جنة قسيم النار والجنة. علي حبه جنة قسيم النار والجنة. وصي المصطفى حقا إمام الإنس والجنة. وصي المصطفى حقا إمام الإنس والجنة.
علي سر إيماني بخلاقي ودياني، به المختار أوصاني وصايا لا أدعهن.
علي حبه جنة قسيم النار والجنة. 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 وصي المصطفى حقا إمام الإنس والجنة. وصي المصطفى حقا إمام الإنس والجنة.
علي حبه جوهر أصول الدين والمصدر، علي ساقي الكوثر بلا شك ولا ظنا.
علي حبه جنة قسيم النار والجنة. علي حبه جنة قسيم النار والجنة. وصي المصطفى حقا إمام الإنس والجنة. وصي المصطفى حقا إمام الإنس والجنة.
علي سر إيماني بخلاقي ودياني، به المختار أوصاني وصايا لا أدعهن.
علي حبه جنة قسيم النار والجنة. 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 وصي المصطفى حقا إمام الإنس والجنة. وصي المصطفى حقا إمام الإنس والجنة.
علي حبه جوهر أصول الدين والمصدر، علي ساقي الكوثر بلا شك ولا ظنا.
علي حبه جنة قسيم النار والجنة. علي حبه جنة قسيم النار والجنة. وصي المصطفى حقا إمام الإنس والجنة. وصي المصطفى حقا إمام الإنس والجنة.
علي سر إيماني بخلاقي ودياني، به المختار أوصاني وصايا لا أدعهن.
علي حبه جنة قسيم النار والجنة. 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 وصي المصطفى حقا إمام الإنس والجنة. وصي المصطفى حقا إمام الإنس والجنة.
علي حبه جوهر أصول الدين والمصدر، علي ساقي الكوثر بلا شك ولا ظنا.
علي حبه جنة قسيم النار والجنة. علي حبه جنة قسيم النار والجنة. وصي المصطفى حقا إمام الإنس والجنة. وصي المصطفى حقا إمام الإنس والجنة.
علي سر إيماني بخلاقي ودياني، به المختار أوصاني وصايا لا أدعهن.
علي حبه جنة قسيم النار والجنة. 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 وصي المصطفى حقا إمام الإنس والجنة. وصي المصطفى حقا إمام الإنس والجنة.
علي حبه جوهر أصول الدين علي ساقي الكوثر بلا شك ولا ظن.
علي حبه جنة قسيم النار والجنة. علي حبه جنة قسيم النار والجنة. وصي المصطفى حقا إمام الإنس والجنة. وصي المصطفى حقا إمام الإنس والجنة.
علي سر إيماني.
Utulivu kidogo hapa. Asalamu alaykum. Bwana Yesu asifiwe. Nafikiri zoezi la leo mmelifurahia, si ndio hivyo? Yuko sawa sawa eh? Sasa tunashukuru sana msikiti kituo cha Bilali Muslim kwa kuja leo watufanyia zoezi zuri la kupanda miti. Wanasema kata mti mmoja panda miti mingapi? Miwili.
Kumi sisi.
Hao wanasema 10. Kwa hiyo ni jambo jema sana. Tunashukuru sana. Tunawaombea kwa Mungu kwamba azidi kuwabariki zaidi na zaidi. Sasa kwa niaba yao natoa shukrani kwa shule kwa kuja leo, na wameniahidi kwamba watakuja tena wiki 2 zijazo. Tumeongea nao hapa kwa zoezi hili hili na mambo mengine watafanya mengi tu juu yetu. Kwa hiyo tuwapongeze, tuwapigie makofi. Kwa hiyo nafikiri sitakuwa na mengi zaidi, labda nitamwachia Sheikh hapa aendelee na mengine. Karibu Sheikh.
Salamu alaikum. Ndugu zangu, tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. The Bilal Muslim Mission of Tanzania, labbaika ya Hussein. Naomba nitoe neno la shukrani. Kwanza kabisa niwashukuru sana wakuu wa shule hii, mkuu wa shule The Bilal Muslim Mission of Tanzania tawi la Mwanza, inatoa shukurani kwako na kwa wakuu wenzako, hasa hasa wana mazingira. Mungu akubarikini sana, Mungu akulipeni kila la kheri. Wanafunzi wenzangu, nashukuruni sana, mmewezesha zoezi hili kwa muda mfupi, limefanikiwa. Tujipongeze kwa makofi. Lakini kuna pongezi maalum za siku hii ambazo pongezi hizo hatuwezi kuzisahau katika kuadhimisha yale matukufu ya mwezi huu na siku hii ya leo. Tukunje ngumi, nyanyua mkono wako juu, tikisa kidogo ngumi yako, kohoa kidogo. Waliokaa wasimame, waliokaa wasimame. Wakina mama mliokaa simameni. Karbala walikuwa wamesimama saizi. Kohoa kidogo, safisha sauti yako tena kwa sauti ya juu, labbaika ya Hussein. Kwa pongezi hizi hazitoshi, nasema sijasikia kwa sababu kazi mliyoifanya ni kubwa. Tunyanyue sauti zetu, kunja ngumi tena, kohoa kidogo, kwa sauti ya juu, labbaika ya Hussein. Kwa mara ya mwisho, kwa mara ya mwisho ili kukuageni, labbaika ya Hussein. Sisi katika Qur'ani tukufu imeandikwa ya kwamba, katika Qur'ani tukufu imeandikwa kwamba kutoa shukurani ni jambo la wajibu. Mwenyezi Mungu katika Qur'ani akaelekeza kunako neno la shukurani, akasema katika maneno yake matukufu, la in shakartum la azidannakum, ikiwa mtashukuru nitakuzidishieni. Kwa Mungu ametoa ahadi, Ikiwa wewe ni mtu wa shukurani, basi Mwenyezi Mungu atakubariki, Mwenyezi Mungu atakuzidishia. Bwana Mtume akafafanua sallallahu alayhi wa sallam akasema, man la yashkuru nnasa la yashkuru Allah, man la yashkuru al-makhluq la yashkuru al-khaliq. Asiyewashukuru watu hawezi kumshukuru Mwenyezi Mungu, asiyemshukuru kiumbe hawezi kumshukuru Muumba. Na akasema pia, man la yashkuru alqalila la yashkuru alkathira, asiyeshukuru hata kwa kichache, hata ungemjazia debe hawezi kushukuru. Kwa hivyo sisi tunashukuru sana kwa kazi nzuri mlioweza kuifanya leo hii kwa niaba ya Bilal Muslim tawi la Mwanza, lakini kwa niaba ya Bilal Muslim makao makuu, na kwa niaba ya wafuasi wote wa Ahlul Baiti ulimwengu mzima, kazi mlioifanya leo katika kuadhimisha siku ya Ashura, Mwenyezi Mungu akulipeni kila la kheri, awafanyie wepesi katika masomo yenu, wote muweze kushinda katika masomo yenu, na wote mje kuwa viongozi wa nchi yetu. Sintokuwa na neno la ziada isipokuwa natoa tena kwa mara nyingine shukurani za dhati, nasema asanteni. Lakini kabla sijakabidhi, niseme kuna zawadi ambayo tumekuja nayo kwa ajili ya thawabu za wahanga wa Karbala. Na sisi sote tuseme tumekuwa mashujaa wa Karbala. Sema wote. Tumekuwa mashujaa wa Karbala. Tumekuwa mashujaa wa Ashura. Mwenyekiti wa The Bilal Muslim kanda ya Ziwa amekuja na vitendea kazi ambavyo vitakuwa ni zawadi maalum kwa ajili ya shule hii. Wanafunzi mna nidhamu, wanafunzi mna adabu, mmelelewa, ni imani yangu wote mtafaulu. Sisi katika dini yetu ya Kiislamu ambayo ndio dini, dini zote ni kitu kimoja, sote ni kitu kimoja. Hatuna neno lingine la ziada la kusema zaidi ya asante. Kwa hiyo niseme asanteni sana, mmebarikiwa sana. Nimkaribishe mwenyekiti ili aje atoe zawadi hizi na tuweze kutoa neno sasa la kuwaageni rasmi. Lakini kabla sijampa, turudie kauli mbiu yetu ile ya siku ya leo, labbaika ya Hussein. Mwenyekiti, karibu uweze kuja kuzungumza na wakuu wa shule pamoja na wanafunzi na utoe zawadi hizo.
Mheshimiwa mkuu wa shule, walimu wote na wanafunzi, napenda kutoa shukrani za dhati kabisa kwa niaba ya taasisi ya Bilal Muslim Mission ambaye mimi ni mwenyekiti wa kanda ya Ziwa. Tunawashukuru sana kwa sababu tumekuja kwa kutoa notisi fupi sana, lakini tulivyopokelewa kwa kweli imetupa moyo, na nimeongea na mwalimu mkuu kwamba baada ya wiki mbili tutarudi tena na zoezi hili. Ameniambia kwamba kuna wanafunzi takriban 500. Kwa hiyo kila mwanafunzi sijui atapanda miti mingapi? Ngapi? 10 mtaweza? Ngoja tuanze na 3 kwanza. Sawa, kwa hiyo kila mwanafunzi awe amechimba shimo 3 na atapanda miti mitatu. Sawa? Tukifanikisha zoezi vizuri kama leo, basi tutaendelea kuongezeni. Kwa hiyo tunakuja siku hiyo tutakuwa tuko vizuri kabisa, na tutakuja asubuhi sana ili tusiweke kwenye jua kama tulivyoweka leo. Mheshimiwa Mwalimu, naona vifaa tulivyokuja navyo tutaviacha hapo ili viendelee kuhudumia hizo miti tulizopanda leo. Na pia nimepata barua, basi tutaishughulikia nafikiri kabla ya hiyo siku ya graduation ndio tutawasiliana hapa. Kwa hiyo tunatoa shukrani za dhati kabisa na tutaendelea kushirikiana na shule hii kwa ajili ya kuleta misaada mbalimbali ambayo tulikuwa tunawapata. Asanteni sana.
Luchelele oye! Luchelele safi! Hussein safi! Inawezekana ushiriki katika kupokea mzigo huu pamoja na mkuu wa shule. Karibu.
Luchelele oye! Mimi Jina naitwa Peter Mbuga, ni afisa msitu kutoka halmashauri ya jiji. Ninachopenda kusema tu ni kwamba mna bahati kubwa kupata wageni, pengine wanaweza kuwa marafiki zenu. Ni kuombe mwalimu mkuu pamoja na wanafunzi mjitahidi kuitunza hii miti, tusije tukatoka wakarudi wiki inayokuja wakuta hakuna mti hata mmoja. Kwa hiyo mkitunza hii miti, mimi na imani watawasaidia mambo mengi. Ninashukuru sana kwa maneno mafupi, asanteni.
Sasa nimuombe mwenyekiti wa Bilal Muslim kanda ya Ziwa akabidhi rasmi hizi ni keni 10, majembe 10 na koleo 10. Naomba sasa mwenyekiti akabidhi rasmi. Pigeni makofi. Labaika ya Hussein. Piga makofi tafadhali. Asanteni sana. Niseme tu sasa kwa upande wangu nimemaliza. Na kushukuruni kwa mara nyingine. Naomba kwa heshima ya taadhima, itakuwa hakuna maana ikiwa tumepanda miti leo hii alafu tukaiacha ikaungua na jua. Tuweze kuilinda miti hii, tulinde mazingira ili baadaye hapa iwe ni sehemu ya kuvuna mbao za madawati. Baadaye madawati yote atafadhili mheshimiwa. Pigeni makofi. Kwa hiyo miti yote itunzwe. Nimkabidhi sasa maiki hii kwa neno la shukurani la kusema kwa niaba ya uongozi wote wa Bilal Muslim, asanteni sana wakuu wa shule, asanteni wanafunzi wenzangu, asanteni wote mliohudhuria. Mwisho, labaika ya Hussein.
Jamani, mnasemaje kwa ujio wao? Mmefarijika sana eh? Sana eh? Waje wasije? Waje tena? Basi tunashukuru sana, nafikiri mmesikia wanafunzi kwa ujio wenu wamefarijika sana sana, sio hiyo tu, hata kwa ile neno ambalo umetoa asubuhi, yaani wamejua nini maana ya siku ya leo, inahusu nini. Kwa hiyo karibuni sana sana sana, karibuni sana. Kwa hiyo sina mengi zaidi ya hayo, nawatakia safari njema na ujio tena mwingine. Karibuni sana. Amen.
Hawa wanafunzi kwa herini, nyosha mkono.